Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Na kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa nikaona niko nyumbani. Atmosphere imekaa kinyumbani nyumbani. Sijisikii mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Emmanuel Nkwamu kama alivyonitambulisha Mchungaji Peter, na ni baraka kuwa pamoja na nyinyi leo. Amen. Nimeoa na mke mzuri na watoto wanne, watatu wa kike, mmoja kaka. Hawa wakubwa, mmoja yuko chuo kikuu, mwingine ndo anaingia chuo kikuu sasa. Nilioa mapema, na hawa wengine mmoja yuko sekondari, mwingine chekechea. Wote wamenituma niwasalimie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoachana wao walikuwa wanaenda kanisani na mimi nikawa nakuja kujumuika na nyinyi wapenda. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Wow, Mungu wetu ni mwema. Ubarikiwe sana mchungaji. Lakini nimebarikiwa kuona kazi ya Mungu ambayo imeanza mahali hapa, na Roho wa Mungu akawa ananiambia kuna vitu vikubwa sana ameviweka ndani ya mtumishi wake, na nyinyi ni watu sahihi wa kwenda pamoja naye kwenda kulipeleka jahazi mpaka Mungu aliko likusudia liende. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo la baraka mno. Yaani niko overwhelmed kiasi kwamba unaweza kukuta ujumbe wangu ukanipotea. Nina muda ambao sio mwingi sana na ningependa tushirikishane maneno ya Mungu. Amenitambulisha mchungaji kwamba ni mkurugenzi wa shirika la Untold. Untold ni shirika ambalo lina vituo kadhaa hapa kama 19 hivi, na tunaendelea kufungua vingine hapa Dar es Salaam na 10 viko Mwanza. Tunahudumia watu ambao wanaishi na maambukizi ya ukimwi na viko kwenye makanisa mbalimbali hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ninafanya kazi ya umisheni kwa kuliongoza shirika lingine linaitwa Awana Bible Clubs International. Ni huduma ya watoto makanisani, na mwaka huu tunaanza kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunapata watumishi wa kwenda kutumika mashuleni, shule za msingi, ili angalau Tanzania nzima kila shule iwe na walimu sahihi wanaofundisha maneno ya Mungu na wenye vitendea kazi na waliofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amenipa hizo huduma mbili ambazo kwa miaka nyingine 7 hii Untold na nyingine hii miaka 15 ya Awana, tunaendelea kumwona Mungu akiendelea kubadilisha maisha ya watu katika taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Kwa hiyo ni jambo la unyenyekevu kwangu, kwa Mungu wangu, kwa vile alivyoniita kumtumikia, na tumeendelea kumtumikia, na huduma tulianzia kule Mbeya, lakini ikampendeza kwamba ofisi kuu haiwezi kuwa kule, tukahamia Dar es Salaam, akafungua milango mingine ya Untold, na tunazidi kumuona Mungu akifanya kazi katika maisha ya watu maelfu ambao tunawahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu utume mkuu. Kama una daftari lako unaandika, andika kichwa cha somo ni utume mkuu. Utume mkuu. Kama unapenda Kiingereza basi andika The Great Commission. The Great Commission. Utume mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24 Biblia inasema, asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyefanya nini? Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo leo sikuja hapa kwa bahati mbaya. Naamini Mchungaji Peter Mungu amempa maneno mengi sana ya Mungu ya kuweza kuongea na nyinyi hata mwaka mzima. Lakini ndani ya kanisa hili pia naona kuna watumishi wazuri kabisa wanaweza kuexpound maneno ya Mungu. Lakini kuwepo hapa Ni kwa mpango wa Mungu, na Mungu ametaka tukumbushane umuhimu wa kukumbuka sababu kuu ya sisi kuwepo hapa kanisani leo na siku zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo sura 28 pale mstari wa 18 mpaka wa 20, naomba tusome, alafu tukimaliza kusoma huo mstari nitaomba ili tuweze kuanza somo letu. Mathayo, kama umepata unaweza kusoma kwa sauti hapo hapo ulipo. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Biblia inasema, inahusiana na kutumwa kwa wanafunzi, na somo letu ni utume mkuu. Na wale wanafunzi 11, tutaanzia wa 16, wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Tunalibariki jina lako Mungu wetu mwenye nguvu, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuja. Wewe ambaye kwa neno lako ulizifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake ni kazi ya neno lako, na mwanadamu ni kazi ya mikono yako. Leo kwa mapenzi yako niko chini ya dari hii, na umenituma na kuniagiza niwakumbushe juu ya utume mkuu. Bwana, maneno haya yasianguke yakawe kama ilivyokuwa kwa mpanzi ambaye alipanda mbegu katika udongo wenye rutuba na zikazaa kwa 100%. Maneno haya yakafanyike kuwa msaada, yakafanyike kuwa kujenga hamu ya watu hawa kuwafikia mataifa ili wakujue, wakupende na wakutumikie. Katika jina la Yesu Kristo ninajikabidhi mikononi mwako na unitumie kama chombo chako mbele ya watu hawa wa thamani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai naomba na kushukuru. Amen. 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 Yesu alikuwa amemaliza kazi yake ambayo alikuwa ameifanya kwa miaka 3.5. Na unajua tunapomuongelea Yesu wakati mwingine huwa tunaweza kufikiri tunamuongelea kwa namna ndogo kwa sababu ya kutokujua. Hapa tunazungumza Mungu mwenyewe ambaye Biblia inasema katika Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na mstari wa 3 unasema yeye ndiye aliyefanya vyote vilivyofanyika, na pasipo yeye kisingefanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 anasema huyo neno sasa ambaye alikuwa kwa Mungu, ambaye ndio alikuwa Mungu mwenyewe, ambaye ndio alifanya vyote, alifanyika mwili akakaa kwetu. Ndio sababu tunamuita mwana. Mbinguni Yesu haitwi mwana, anaitwa neno. Sasa huyu neno alifanyika nini? Mwili, akakaa kwetu. Alafu Biblia inaendelea inasema, nasi tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa alikuja alifanya kazi kubwa huyu neno alipofanyika mwili, na ndio maneno yake yote tunayosoma katika Biblia ya kazi kubwa ambayo aliifanya, na si yote yaliyoandikwa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa amefikia mwisho wa kazi yake, na katika hii miaka 3.5 alikuwa na watu 12 ambao aliwaita au waliitwa wanafunzi. Kama tunavyojua wanafunzi kwa kawaida una ukomo wake, si ndio? Hata mimi kuna shahada ya pili nasoma kule Mzumbe, Ya uongozi na management. Nafikiri mwezi wa 12 wanafunzi wangu utakuwa umekoma. Baada ya hapo mtaitwa mtu mwingine. Na wanafunzi hapa nafasi muda wao wa kuitwa wanafunzi ulikuwa unafikia tamati. Kuanzia hapa jina lilibadilika, wakaitwa nani? Wakaitwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio kazi ya kuwatuma inafanyika. Yesu anawaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Kuwa wanafunzi. Hii ndio kazi kubwa ambayo Yesu Kristo aliwapa wanafunzi wake. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na akawaahidi kuwa nao siku zote mpaka kazi yake itakapofikia tamati. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ile walioifanya wale mitume 12, lakini unajua hapo katikati waliongezeka. Kuna siku aliwatuma 70 waende kila mji na kijiji alikokuwa amekusudia kwenda. Kuna wakati mwingine walikuwa 120. Tunaona siku ya Pentecost wameongezeka sana, na hiyo siku waliokoka watu 3000 na kadhalika na kadhalika. Na tangu wakati huo Injili haijaacha kurudi nyuma kwa namna yoyote, na hakuna kitu chochote kiwacho chenye uwezo, chenye nguvu ya aina yoyote ya fedha au silaha au akili nyingi kilichoweza kuizuia nini? Injili isienee. Kazi ya Mungu imefanyika kwa viwango sana vikubwa, lakini bado kuna kazi kubwa mno ambayo inatakiwa kufanyika. Bado impact ni ndogo, bado kazi kubwa inatakiwa kufanyika. Ni jukumu la kila mwamini aliyemwamini Kristo, aliyeokoka, kila siku kuwaza ni namna gani atawaleta watu katika nyumba ya Mungu waweze kumjua Mungu, waokoke, wakulie maneno ya Mungu ambayo ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, na waweze kumjua Mungu na Mungu afanye kazi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuimagine leo katika maeneo ya jirani na hapa tulipo ni watu wangapi hawamjui Mungu au neema ya Mungu bado haijawafikia. Kazi kubwa ambayo tumetumwa ni kwenda kuwaleta. Mwambie jirani yako, tumetumwa kwenda kuwaleta. Bahati mbaya sana Wakristo wengi akishaokoka yeye anakuwa amemaliza kazi yake, anabaki kuwa mshirika na anakuwa hana matunda. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake wakiwa wanapita kando kando ya mashamba, waliona njaa, wakauona mtini umenona kweli kweli, wakaenda ili waweze kupata matunda. Nafikiri kwa kawaida, unajua ukishakuwa na njaa alafu ukaona chakula, kuna namna mwili una secrete nani enzymes mbalimbali ambazo zinajiandaa kwa ajili ya nini? Ya kuweza kukimeng'enya hicho chakula kikiingia. Lakini wakakuta kwenye ule mtini hakukuwa na chochote. Yesu aliulani ule mtini. Mkristo hatakiwi kuwa idle anapokuwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anawaaga wanafunzi wake aliwaambia, mtakuwa mashahidi wangu wapi? Jerusalem, Samaria, Yudea na hata miisho ya nchi. Na kila mahali ulipo, kuanzia nyumbani kwako ni Jerusalem yako. Kama unauza sokoni, pale sokoni ni Jerusalem yako, unatakiwa kuwa shahidi wa Kristo pale. Kama uko kazini, pale ofisini ni Jerusalem yako. Kama unakaa nyumbani, wale majirani wanaokuzunguka ni Jerusalem yako. Na kila fursa inayotokea hiyo ni Jerusalem yako, kuweza kuwafikia watu, kuwashuhudia kuhusu Mungu na kuwaleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tool moja tunaita gurudumu la Injili. Hauna mambo mengi ya kuambia watu ukikutana nao, ikitokea fursa waambie kuhusu tabia ya Mungu ambayo ni upendo, ndio tabia yake kuu. Kuna utakatifu, kuna nguvu, kuna nini, kuna amani na mengine mengi.
Lakini waambie kuhusu upendo wa Mungu katika maisha yao. Waeleze kuhusiana na hitaji lao la Mwokozi, kwa sababu wamezama katika dhambi, kwa sababu kinachomzonga mwanadamu tangu katika anguko la bustani ya Eden ni nini? Ni dhambi. Na waambie uzuri wa Kristo au uzuri wa Mungu kwa kile ambacho Kristo alikifanya msalabani kwa ajili yao, alafu waambie nini wanatakiwa kufanya kwa maana ya mwitikio. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, baada ya yule askari jela kuona yaliyotokea, aliwauliza akasema, nifanye nini? Wakamwambia, muamini Bwana nawe utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nilikuwa najaribu kuweka msingi tu wa somo langu, lakini somo langu ni pana kidogo na tutazingatia muda kuweza kulielewa vizuri. Na kazi ya utume mkuu ni kubwa sana. Kazi ya utume mkuu ni kubwa sana. Na Mungu amewaita watu mbalimbali kwa namna nyingi na tofauti. Na wengine ameweka wawe wachungaji, wengine ameweka wawe wainjilisti, wengine ameweka wawe walimu kama sisi, wengine amewapa huduma ya uimbaji, wengine kila aina ya huduma. Ndio sababu huduma ya uimbaji na yenyewe ina nguvu yake ya tofauti ambayo mtu wa jirani akisikia uimbaji mzuri ulio hapa utamleta na atakutana na neema ya Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma ya mikutano ya Injili. Kuna wakati mwaka jana, si mwaka juzi, kulikuwa na mkutano mkubwa wa Kolenda, mikubwa kadhaa hapa mjini, na mliona kazi kubwa iliyofanyika. Lakini mnaona kipindi hiki cha kiangazi kuna mikutano mingi nchi nzima hii, ukienda utakutana na mikutano ya Injili, ukikuta mingi. Kuna wengine wana huduma za kushuhudia majumbani. Hizo zote ni kazi njema sana ambazo zimeendelea kufanya nini? Kufanya kanisa la Mungu lipate kufanya nini? Kukua. Leo nataka niwakumbushe kwamba kuna njia ambazo zinaweza kulifanya kanisa la Mungu likue at an exponential rate kiasi kwamba ndani ya miaka michache tukashuhudia kazi kubwa ambayo Mungu anaweza kuifanya katika kuwaleta watu kwa Kristo kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliunda taasisi ya kwanza kabisa ambayo ni ndoa, na akaibariki taasisi ya ndoa watoto. Adamu na Eva walipotoka katika bustani, kwanza wakiwa ndani ya bustani, Mungu aliwaahidi, kwanza aliwapa kazi wailime ya ardhi na wakatawale vitu vyote. Na mnaona Adamu alifanya kazi ya kutoa majina ya wanyama wote na kazi nyingine nyingi ambazo alizifanya nzuri. Lakini baadaye Mungu alikuja kuwapa watoto. Siku moja tunaona Kain na Abel wanatoa dhabihu. Unajua wakati huo kulikuwa hakuna chuo wala hakuna shule wala hakuna labda kanisa ambalo Kain na Abel wangefundishwa namna ya kufanya nini? Namna ya kutoa dhabihu, si ndio? Maanake hivi ndivyo Mungu alivyokuwa amemwambia Adam atakuwa akifanya na Eva, na waliwafundisha nani? Na waliwafundisha watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waliwafundisha pia watoto wao namna ya kutoa dhabihu ili waweze kurejesha uhusiano uliovunjika katika bustani ya nini? Ya Eden. Maana baada ya bustani ya Eden, uhusiano wa Mungu na mwanadamu ulifanya nini? Ulivunjika. Akatoa njia ambayo ni ya muda ya kuweza kurejesha uhusiano. Akawaambia watajenga madhabahu, akawaambia namna gani wataijenga, na akawaambia juu ya madhabahu watoe nini? Wanyama. Watoe wanyama. Na akataja ni wanyama gani. Huwezi tu ukachukua punda ukaweka juu ya madhabahu au paka kwa sababu unaye nyumbani, au kitimoto aliwaambia aina ya wanyama wa kutoa juu ya nini? Ya madhabahu. Kwa waliwafundisha watoto wao. Lakini tunaona Abel ametii, ametoa nani, nafikiri sio alikuwa fahari yule, mzuri kabisa juu ya nini? Ya madhabahu. Lakini kaka yake alitoa nini? Mazao ya kulima haya, mimea, ndio akaweka juu ya madhabahu. Mungu alitaka katika madhabahu damu ifanye nini? Imwagike.
Lakini sasa sijui kama maboga na pilipili hoho zingekuwa na nani na damu. Akakosea maagizo ya Mungu. Sadaka ya mdogo wake ikapokewa na Mungu, ya kwake Mungu akaikataa, akaingia hasira na wivu, akamuua nduguye. Sasa tunaona kumbe hawa Abel na Kain walifundishwa na nani? Na wazazi wao. Walifundishwa na wazazi wao. Sasa katika kutumwa kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, wenzetu wa nchi za magharibi walienda mbali sana, walienda mbali sana kiasi kwamba wanapofikiria umisheni wanafikiria kutoka, mpaka wakafanya title ya umissionari iwe ni mtu anaye kwanza iwe ni mtu mweupe lakini anayetoka Ulaya na Marekani, anayekuja Afrika au Asia au wapi au Amerika ya Kusini huko, huyo ndiye missionary. Lakini ukweli ni kwamba umisheni unaanzia pale nyumbani tulipo. Nilikuwa nasoma takwimu chache kwa sababu kwanza takwimu za kitafiti zinaonyesha zaidi ya nusu ya Wakristo ulimwenguni huwa wanamwamini Kristo kabla ya kufika miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Takwimu za tafiti za kisayansi zinaonyesha zaidi ya nusu ya Wakristo wote duniani humwamini Kristo kabla ya miaka mingapi? Kabla ya miaka 15. Hii ina maana kubwa sana. Lakini sio hivyo tu. Utafiti uliofanyika 2019 ulionyesha theluthi mbili ya Wakristo walimwamini Kristo kabla ya kufikia miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya theluthi mbili ya Wakristo waliofanyiwa utafiti walimwamini Kristo kabla ya kufikia miaka mingapi? 18. Utafiti ukaendelea kuonyesha zaidi kwamba 43% ya Wakristo waliofanyiwa utafiti walimwamini Kristo kabla ya kufikia umri wa miaka 12. Lakini utafiti unaonyesha nusu ya watoto ambao wanamjua Mungu, ambao wakiwa watu wazima wanakuwa wameokoka na wanamjua Mungu, walifanya hivyo kwa sababu ya wazazi wao. Na ni 29% tu waliokoka kupitia huduma ya watoto makanisani. Na neno la Mungu linaniambia watu wengi sana katika Biblia waliofanya makubwa sana katika ufalme wa Mungu walimwamini Kristo wakiwa bado wadogo sana. Ukizungumzia shujaa Daudi, ukimzungumzia nabii na mwamuzi Samuel, ukizungumzia akina Yusufu na wengine wengi, ukisoma habari zao nyingi walikuwa na miaka 10 na kitu, walikuwa bado wadogo sana, na Mungu alifanya vitu vikubwa sana ndani yao. Sasa kazi kubwa watumishi wa Mungu inaanzia kwetu kwanza kama wazazi, kwamba kazi ya kuwalea watoto wetu katika njia za Bwana ni jukumu letu namba moja. Ukisoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 6. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Musa alinena na wana wa Israeli. Kumbuka hapa Musa haya maneno alikuwa ananena na watu zaidi ya milioni 2.5 ambao ilikuwa familia moja ya Yakobo, na sasa baada ya miaka zaidi ya 400 wametoka taifa ambalo Musa analiongoza kwenda katika nchi ya ahadi. Anasema hivi mstari wa 4, sikiza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Huu mstari ulikuwa ni shema katika Agano la Kale, katika nyakati zile. Nyakati hizi za kwetu, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa huu ulikuwa mstari mkubwa sana. Kwanza anawakumbusha wana wa Israeli, anasema e Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Alafu anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Kwa maneno ambayo Mungu alimtuma Musa awaambie wana wa Israeli kila wakati, kwanza aliwakumbusha kwamba yale maneno wayaweke katika mioyo yao. Alafu anasema mstari wa 7, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Alimwagiza awaambie watoto wake maneno ya nani? Ya Mungu. Kila mzazi aongee na watoto wako maneno ya Mungu. Wanapoketi kula chakula, kama wana dining table, kabla ya kula chakula waombe, baada ya kula chakula wasikie maneno ya Mungu kidogo. Baba na mama wao wanafuatilia watoto wao wamekariri mistari ya Biblia. Kama hawajafundishwa kanisani, lakini kule nyumbani kuna mistari kila wiki wanapewa, wanakariri, wanajua kumtegemea Mungu. Kuna wakati wa kufanya ibada pamoja na kuomba. Na anaendelea kusema, na utembeapo njiani, mko na gari au mko kwenye daladala au mnatembea kwa mguu, unamkumbusha wema wa Mungu na ukuu wa Mungu katika maisha yao, na namna gani wakimtegemea Mungu kwao itakuwa faida. Unawafundisha maneno ya Mungu. Na anasema, na ulalapo, unapokwenda kulala, mna devotion fupi ya kushare maneno ya Mungu. Na anasema na uondokapo, na unapoondoka, aidha unasafiri au unawaaga, unawaacha. Ile ndio eneo la kwanza kabisa la utume mkuu ambalo Mungu amekupa. Kabla hujaja, hatujakuwekea mkutano wa Injili, hatujakupa semina kanisani, watu wamejaa uwafundishe, haujaenda kushare na jirani yako au na mfanyakazi mwenzio au na mfanyabiashara mwenzio sokoni. Anataka kwanza familia yako uambie maneno ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wao. Zamani walikuwa wanavaa kibox kidogo, aidha huku mkononi au hapa kichwani, kinakaa hapa mbele, kina amri 10 za Musa, amri 10. Kwa hii context alikuwa anaongea context yao wakati huu. Anasema nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Katika nyumba zetu tuna maneno gani ukutani? Wamama wengi wanapenda maneno ya kimbea mbea. Amenunua kibao kwa sababu chenji zimebaki sokoni, anasema mgeni karibu kwetu, yote uliyoona hapa na kuyasikia hayakuhusu, tuachie wenyewe. Amekibandika pale ukutani. Amekibandika ukutani, mama wa watu. Watoto wanaona kila siku, yani wanakiona, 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 wanakiona. Mwingine ameandika ndoa ni amenunua kibao kimeandikwa ndoa ni uvumilivu. Basi amekibandika, yeye anajua ni maneno ya busara kweli kweli. Sasa ndoa ni uvumilivu kwa sababu ya dunia yake, kaulimwengu kake kanaonyesha ndoa ni mateso, kwa hiyo inabidi avumilie. Ana nini cha kufanya? Hana. Basi amebandika hicho kibao. Utafanya watoto waogope kuingia kwenye ndoa kwa sababu ni kuvumilia, maana yake ni mateso. Inabidi upambane, ugangamae, ufanye nini. Lakini ukweli ndoa ni furaha, amani, paradiso ndogo na kadhalika. Wangapi wanaamini hivyo? Na iwe kwako, na iwe kwako kama ulivyoamini na kukiri. Ndoa sio uwanja wa vita. Kama wewe ndoa yako ina vita, usispoil watoto kwa kuandika kibao. Ndoa ni nini? Ni uvumilivu. Usifanye hivyo. Na maneno mengine ya ajabu ajabu. Unaonaje ukibandika kibao kwamba kiongozi wa nyumba hii ni Mungu sijui na nini? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, si ndio? Maneno mazuri ya ajabu mazuri ambayo mimi mpaka leo vibao ambavyo wazazi wangu waliweka ukutani vilivyokuwa na maneno ya Mungu mpaka leo naikumbuka ile mistari. Isaya 55 nafikiri mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu Anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Sijui kila mtu mbaya na aache na kadhalika na kadhalika. Ni maneno ambayo yanawajenga watoto. Wanaona kwamba kumbe Bwana anafanya nini? Anapatikana ukimtafuta. Ukimwita yuko karibu na anafanya nini? Anasikia. Inaingia ndani ya ubongo wake, inakuwa ndio mfumo wa maisha yake, anajua yuko Mungu ambaye anafanya nini? Anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa changamoto ni nyingi. Leo tuna wazazi ni wafanyakazi, anafanya kazi posta, anaishi huko Malamba au anaishi Mbezi au anaishi Kibamba huko. Asubuhi inabidi atembee, aendeshe gari au apande daladala zaidi ya lisaa na nusu ndio yuko mjini kazini. Akirudi amechoka, anakuta watoto wamelala, shule zenyewe watoto wadogo mpaka kindergarten, wakienda saa 11 watoto wameamka, maisha ya mjini kazi kweli kweli. Saa 10 jioni ndo amerudi, baba akirudi saa 2 usiku watoto wameshalala, wamechoka. Hatuna muda na familia zetu. Jambo la kwanza, utume mkuu unaanza na sisi. Lazima tutafute nafasi za kufanya kuambia watoto wetu maneno ya uzima, kwa sababu sisi ndio wenye jukumu la msingi. Ukisoma katika kitabu cha Mithali kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 8, kama hujui uongee nao vitu gani, kuna mausia kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto wake pale, mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishatoka hapo, kwa mzazi amepewa jukumu la kwanza kuhakikisha kwamba watoto wake wanamjua Mungu. Lakini kanisa limepewa agizo kuu la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Na kadri mtu anavyokuwa, akiwa mdogo sana mtoto ana uwezekano wa mpaka 44% kumpokea Kristo akisikia Injili. Mtu kadri anavyokuwa inapungua, inakuwa 22, inapungua, inakuwa 8%. Ukimhubiria, ukienda kumhubiria mtu wa miaka 35, 40, anakuwa na uwezekano wa asilimia mpaka 8 ya kuweza kuamua kukata shauri, kuokoka. Kadri inavyokwenda, akifika miaka 50 hapo ana uwezekano wa mpaka 4%, lakini akishafika miaka 65 ana uwezekano wa 1% tu kuokoka, mtu wa umri huo. Sasa sisi kazi yetu ni kuujenga ufalme wa Mungu. Of course, katika makanisa watu wazima wana nini? Wana faida. Wameleta vyombo, wamejenga madhabahu nzuri hapa na wanalipia umeme. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, hamna kitu kizuri katika maisha kama uwekezaji. Unajua kuna mfanyabiashara yule anaenda asubuhi pale Mbezi, ananunua nyanya hapa, anauza hapa, yeye anapata 100 100. Huyo naye ni mfanyabiashara. Lakini kuna yule ambaye ameenda mbali zaidi, yule wa aina ya tatu. Huyu wa aina ya tatu ni mwekezaji. Huyu anaweza akalima miti, shamba la miti huko Njombe au huko Mbeya. Baada ya miaka 10 akivuna miti, kazi aliyo vifaida alivyokuwa anapata kila siku yule mwingine vya miaka 50, yeye anaweza kupata kwa mara hii moja. Huyu ni investor, ni mwekezaji. Tuna vijana wengi, tuna watoto wengi ambao wako mitaani, ambao leo tunadhani hawana thamani kwa sababu sio watu wazima, na wakija hapa kanisani hawana cha kutuongezea. Ukweli ni kwamba wanafikika kwa urahisi na Injili na wana uwezekano mkubwa wa kuokoka. Baada ya miaka 5 au 10, yule kijana ukimkuta wa miaka 6, 7, 8, 10, atakuwa na miaka 20, atakuwa ni mtu mzima, ni shemasi, ni mwimbaji hapa, lakini ile kazi inawekezwa kwao wakiwa bado wadogo. Hiki kitu watu wa Mungu waliookoka huwa hawakijui. Nataka nikupe mfano. Katika dunia ya leo, kwa mfano Tanzania hii tu kwa mfano, hakuna watu ambao dhehebu lenye watu wengi kama Wakatoliki. Wangapi wanakubaliana na mimi? Halipo, halipo. Hivi nataka niwaulize, Wakatoliki wanapatikana kwa mikutano ya Injili? Kuna mtu ashaona mkutano wa Injili wanaita watu wajiunge Katoliki?
Kuna mtu ambaye hicho kitu? Hakuna, hakuna. Ukiona wanafanya mkutano ujue ni wale charismatic, ni wameokoka ila wamo ndani ya nini? Ya Ukatoliki mle mle. Unajua pia kutoka kwenye mazoea pia ni kazi kubwa, mnajua eh? Mnafahamu kutoka kwenye mazoea sio rahisi. Inataka neema ya Mungu. Wale watu wapo kila mahali. Ukija kuona kanisa la Katoliki linajengwa pale mbele, hauji kukuta kampeni ya nyumba kwa nyumba wala mikutano ya Injili kujaza pale Wakatoliki, kwa sababu wako mitaani wamezagaa. Walipatikana wapi hawa? Wakiwa bado wadogo. Walienda komunio ya kwanza, komunio ya pili, kipaimara. Masista wa Katoliki wanasema nipe mtoto wako, nikikaa naye mpaka akifikisha miaka 6, huyo atakuwa Mkatoliki daima. Huu ni umri wa dhahabu, watu wa Mungu. Ni umri wa nini? Wa dhahabu. Biblia katika Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa likiamua kufanya huduma ya watoto kwa nguvu na kwa kumaanisha, Mungu akitupa uzima, nikija tena hapa miaka 10 ijayo, leo ni mwaka 2023, mwaka 2033, in between hapa tukiifanya huduma ya watoto kwa nguvu kama kanisa, ili kanisa litakuja kuwa ni mega church maeneo haya. Si mnanielewa? Yaani Waswahili wanasema samaki mkunje angali. Kudili na huduma ya yani ambayo primarily katika akili zetu, ikiwa tunataka tu watu wazima wajiunge na kanisa letu, tunahangaika kukunja samaki wakavu ambao wamekulia mamila, madesturi ya ajabu ajabu, ambao kwa kweli ukitaka waje kwa wingi inabidi uingize uongo na sarakasi nyingi kwenye neno la Mungu ili wapate. Waambie wakileta hapa udongo utauombea, wakisijui wakileta hapa kuna maji utawanyunyizia, sijui utawauzia maji. Hapa saizi nje kungekuwa na makatoni kama semitrela moja yako hapo, watajaa hapo. Maana unajua wamezoea mambo ya uganga wa kienyeji eh? Wamezoea uganga. Unajua kwa mganga huendi bure, unatoa sijui kuku wa kijani, sijui wa kijivu, sijui unatoa na nini, unatoa na nini, na udi sijui na nini na hela. Sasa wanataka mtu anaweza kuwa triki kwa namna hiyo, ndio wao wanamuelewa, yani anashikana nao vizuri. Maana huwezi kuniambia tu jina la Yesu linaponya peke yake, yani iweje? Yani kivipi? We nipe maji, yani nikamwagie mwagie hapo, yani roho yangu itatulia, itaona sasa hii ndio dawa, yani wamezoea dawa, madawa. Sasa kwa sababu sisi hatuwezi kuhubiri uongo kwa sababu tutahukumiwa, watu wanaofundishika kirahisi kabisa ni watoto wadogo. Hawa ndio tukiwalea wakikua, hapa ndio patakuwa nyumbani pao, watakuwa hawajui nyumbani pengine. Kwa sababu migawanyiko mingi ndani ya makanisa inatokana na watu wameleta madude yake ya zamani ya kule alikotoka, ameyaleta hapa, akiona hayaendani na mchungaji huyu kama yule aliyetoka, anaanzisha migawanyiko. Lakini watoto wadogo waliofundishwa toka wadogo hapa wakakua, miaka 10, 15, 20 ya kanisa hili hapa itakuwa ya ajabu kabisa, ya ajabu kabisa. Mniamini watu wa Mungu. Miaka 5 ndio umri ambao mwanadamu huwa anakuwa anaanza kujifunza, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kujifunza. Miaka 6 ndio umri ambao maadili yanapandikizwa kwa maisha yake yote. Kwa leo maadili unayoyafuata hapa inategemeana hiyo miaka ulikuwa wapi ukiwa na umri wa miaka 6. Tunataka miaka hii watoto wapatikane maeneo ya kanisani, wajifunze kuhusu Mungu na kumtegemea Mungu, wamjue Mungu wa kweli na imani sahihi. Miaka 9 ndio umri ambao world view huwa inaumbika katika maisha ya watu. Mtu anavyohusiana na watu, anavyowatafsiri watu, anavyotafsiri mambo, anavyowaona watu, anavyo react kwenye mambo inategemeana akiwa na miaka 9 alikuwa mazingira gani na nani alimlea. Miaka 12 ndio watu wanaanza kuingia utu uzima. Miaka 13 Mwanadamu bila kujijua huwa anaamua ni imani gani ataifuata kwa maisha yake yote. Sasa kama miaka 13 ndio unconsciously mtu anaamua, lazima tuhakikishe katika umri huu tumewafikia popote walipo, iwe ni mitaani, iwe ni shule za msingi za jirani na sekondari. Let's make sure we reach them. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kuna mashamba Mungu ametupa ya bure kabisa na hatuyatumii. Kuna shule za msingi zimezagaa ambazo zina watoto wa kila aina wanaotoka kwenye background za kila aina, ambao leo tukiwa na tunavitumia vizuri vile vipindi vya dini mashuleni, tukawafundisha maneno ya Mungu, tukawakaribisha waje hapa, eventually wale watu kesho wakiwa mainjinia, wakiwa madaktari, wakiwa walimu, wakiwa na vyeo vya kisiasa, wakiwa wafanyabiashara, watakumbuka kwamba kanisa letu ni wapi? Ni hapa. Lakini tuliwafikia wakati wengine waliwadharau. Sio, mnaelewa maana ya umisheni? Kuwafikia wasiofikiwa. Wengine hawana muda nao, wana muda wa kutangaza vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinawavuta watu ambao hata wakija kanisani hapo hawaokoki, sababu zilizoenda ni shida. Anataka shida yake itatuke na aondoke aende zake. Lakini tunazungumzia kujenga ufalme wa Mungu. Yesu akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Umepewa mamlaka. Sasa anatutuma, anatuagiza, hatuombi. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Kuwa wanafunzi. Mataifa yote ni nani? Mwaka jana kulikuwa na sensa katika nchi ya Tanzania na nilifanya utafiti, karibia almost 50% ni watoto wa miaka 14 kushuka chini. Almost 50% ya Watanzania. Sasa unajua katika Luka 10, Luka sura ya 10 pale mstari wa kwanza mpaka wa 4, nataka nisome. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Alipowatuma walimletea taarifa ya mapepo yalivyokuwa yanatoka, ya watu walivyokuwa wanafunguliwa, ya watu walivyoipokea Injili. Akawaambia nini? Mavuno ni nini? Ni mengi, lakini watendakazi ni nini? Ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi upo hapa katika kanisa hili linalokuwa, kila mtu hapa amepewa agizo. Hili sio agizo la mchungaji, sio agizo la wazee wa kanisa au viongozi, ni la kila mtu aliyeko hapa kwenda kuwaleta watu kwa nani? Kwa Kristo. Usiende ukadharau mpaka umkute mama fulani au mzee fulani ndio umshuhudie aje hapa. Ni kazi nzito kweli. Lakini kumwalika mtoto mdogo aje hapa kanisani ni kazi ndogo kweli. Unajua Yesu anawapenda sana watoto. Katika kitabu namalizia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 18, hii sura wengine wao wanaisoma huwa hawaelewi. Lakini Mathayo sura ya 18 yote Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake akiwa na kitoto kidogo mbele yao. Alikuwa anajaribu kuwaonyesha namna gani wanadharau watoto na namna gani yeye anawathamini. Hii siku Yesu alikuwa anabishana na Mafarisayo, nafikiri alikuwa anawafundisha Mafarisayo, unajua walikuwa wanamtega mtega maswali, wakawa wanamuuliza sana habari ya nini? Habari kwenye Marko ile sura ya 10:2 mpaka 9 pale na kuendelea. Wakawa wanamuuliza habari ya talaka, akawajibu. Baadaye wakaachana na Mafarisayo, wakawa wamekaa ndani kama hapa na wanafunzi wake, wakataka kujua vizuri zaidi kuhusu nini? Kuhusiana na mambo ya talaka. Wakasikia mlango unagongwa, wakaenda kufungua mlango, wakakuta wazazi kadhaa Wamebeba watoto wao. Ehe, mnataka nini? Tumesikia Yesu yuko hapa, tunataka Yesu awabariki watoto wetu. Wakawafukuza wale wazazi. Biblia inasema ila Yesu alipoona alikasirishwa. Yaani mahali ambapo Biblia inaelezea kukasirika kwa Yesu ni hapa, na siku anawafukuza wakiwa wanafanya biashara hekaluni. Alikasirika kweli kweli. Alikasirika kwa sababu wanafunzi walikuwa na mtazamo mbovu. Walidhani kwamba kujadiliana mambo ya talaka ni muhimu kuliko Yesu kufanya nini? Kuwabariki watoto wao. Akawaambia waacheni. Unajua ukisoma kwenye, nafikiri kwenye Mathayo na Luka, unaweza ukadhani Yesu alikuwa anatabasamu, hey, waacheni watoto wadogo waje kwangu. No, no, no. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko utaelewa namna alivyokasirika na alikuwa hatabasamu. Akasema msiwazuie hao, ufalme wa mbinguni ni nini? Ni wao. Yaani Yesu alikuja kuanzisha ufalme wa Mungu, sio? He came to establish the kingdom of God. Na hapa alikuwa anawakumbusha wanafunzi wake kwamba hata hao nalikuja kwa ajili yao. Akawaita, akawabariki. Sasa ukisoma katika Mathayo sura ya 18 mstari wa kwanza tunasema saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Wanataka kujua ni nani. Sasa sijui ilikuwa kati yao au wanataka kumjua ni nani mtu mashuhuri ambaye ni mkuu sana katika ufalme wa mbinguni. Yesu ili awajibu akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Tukienda kuifanya huduma ya watoto, unajua hapa leo katika somo hili la utume mkuu ilifaa niongee mambo mengi akiwemo kwenda kufanya mikutano mingi ya Injili, kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, lakini leo nimechagua categorically kuongelea eneo la kuwafikia vijana na watoto wadogo ambao wako katika umri unaofundishika. Unajua nimefurahia sana jina la hili kanisa lenu linaitwa The Potter's Church, si ndio? Ehe, ni umri ambao Mungu anaweza kuwafinyanga. Yaani ubongo wao ni kama empty CD, ni kama empty cassette ambayo wimbo unaweza kuchagua ni nyimbo gani uziweke humo kwenye hiyo DVD au hiyo CD. Wewe ndio unayechagua. Lakini mtu mzima ana mambo mengi kichwani ambaye inahitaji nguvu, gharama kubwa kumfanya aokoke. Na takwimu zinaonyesha katika mikutano ya Injili watu huwa hawaokoki wengi sana, lakini inatakiwa tuifanye sababu tunamtangaza Kristo. Lakini tunashuhudia nyumba kwa nyumba, lakini je, inatupa matokeo makubwa? Swali jiulize.
Leo Waislamu, watumishi wa Mungu, mshaona wana mihadhara ya kuwaita watu wajiunge na Uislamu? Hawafanyi hivyo. Waislamu wanapatikana na kutengenezwa wapi? Madrasa.
Tuna fursa ya kuwafikia maelfu na maelfu ya watoto ambao leo hii hakuna mwingine yeyote anahangaika nao. Sisi tukawafundisha, tukawafikia kwa upendo, tukawakaribisha kanisani, tukatrain walimu, tukawapa vitendea kazi, na kanisa zima likawapa support kuhakikisha kwamba kama sasa tukiwa hapa, huko nje kungekuwa hata na watoto 1000 wanaendelea na walimu wao, wanapoendelea kukua linakuwa kanisa kubwa ambalo hatutakuja kutumia gharama kubwa sana kuwaleta watu kwa Kristo. Kule kanisani kwetu watu tunatumia mpaka kila mkutano tukiandaa zaidi ya lazima iende karibia milioni 20 na kuendelea na kuendelea. Lakini utatumia gharama ndogo mno kumleta mtoto kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema na yeyote atakayempokea mtoto mdogo mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Kuna vitu vingine watu wa Mungu, thawabu unaweza kupata hapa hapa kwa watu wanaokuona. Lakini kuna vitu vingine anayekupa thawabu ni Mungu mwenyewe. Naomba nikupe ushuhuda. Miaka na naenda kumalizia.
Miaka 15, 16 iliyopita toka nimeanza kufanya kazi kwenye huduma ya watoto, nilikuwa mtu wa kawaida sana. Mungu hajawahi nipungukia wala kuniacha kwa lolote, kwa fedha, kwa maeneo ya kuishi, kwa kazi, kwa chochote, sijawahi kujuta. Ni kama yule mtumishi wa Mungu katika Biblia anasema, nalikuwa kijana na hata sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye wake wangu akifanya nini, akiachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Nilikuwa najiuliza kwa nini mimi, nikakumbuka kwamba ni ahadi zake kwenye neno lake. Na tumeona maelfu ya watoto wakiokoka, na sasa hivi wengi hata wameolewa na wameoa na wana watoto, wana familia zao, wamemaliza vyuo vikuu, wana makazi yao na wana nafasi mbalimbali serikalini na kwenye private entities, na Mungu ameendelea kufanya kazi kubwa sana. Juzi juzi mwingine alikuwa anaoa, anaabudu pale pale kwa Gwajima. Nimemfundisha mwenyewe akiwa mdogo hivi, na nikashangaa sana, nikamshangaa Mungu, na ni mchungaji pale na ana kazi nyingi na kubwa, na ilikuwa ni ushuhuda mkubwa. Huu ni wa karibuni sana, lakini hao ninao mamia na maelfu maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa ukisoma hapa ukiendelea, anaendelea anasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hao waaminio, yamfaa afungiwe jiwe la kusagia shingoni, akatoswe katikati ya kilindi cha nini? Ya kilindi cha bahari. Kuwafikia vijana wadogo wanaofundishika leo ni salama yetu ya kesho. Wakati Musa amefikia mwisho wa kazi yake, Mungu alimwambia andika wimbo huu, alafu kawaambie maneno ya huu wimbo wana wa Israeli, na ukimaliza panda kule juu mlimani uende ukafe. Na haya ndio maneno ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 45, na namalizia. Anasema hivi, mstari wa 45 anasema hivi, Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Aliwaambia wana wa Israeli, anawaambia taifa zima, haya ninayowaambia leo ni maneno ya mwisho. Ukisoma mistari inayofuata, ameenda juu mlimani, ni ya ule wimbo, na baada ya hapo akaenda juu mlimani, akaenda kufa huko. Ni mwisho wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Maneno haya yote ninayowaamuruni leo, waamuruni watoto wenu wayashike na kuyafanya, maana kwa kufanya hivyo si jambo lisilofaa kwenu, ni maisha yenu. Anasema na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi, yaani mtakuwa na afya njema. Mzazi yoyote ambaye aliwekeza vizuri kwa watoto wake wakiwa bado wadogo katika kumjua Mungu, ana heri na ataishi, atazeeka katika uzee mwema, kwa sababu hatakuwa na watoto vibaka. Maana mzazi mwenye watoto vibaka anakuwa na wasiwasi. Anaweza kuwa hapa kanisani simu yake iko kwenye vibration na anajua akiona simu tu, yani roho iko juu juu, anaweza akaambia mtoto wako anachoma tairi huku moto Mbezi. Hana amani. Hana mwingine, mtoto wake ni changudoa, yuko kule Kinondoni anajiuza. Simu ikiingia usiku anaogopa asije akaambiwa wamekamatwa, wamepelekwa wapi? Wamepelekwa sio Oysterbay ama wapi. Lakini Musa aliliambia taifa la Israeli kwamba mkitaka muwe na salama yenu kesho, waambieni watoto wenu wayashike na kuyafanya. Kampuni yoyote iliyowekeza kwa watoto wadogo ilifanikiwa sana baadaye. Tigo hapa Dar es Salaam haina mpinzani. Sijui kama mnajua hicho kitu. Ni kwa sababu wakiwa bado wachanga sana walifanya promotion sana mashuleni.
CRDB leo ni benki kubwa na inafanya vizuri sana. Walikuwa wanapita mashuleni kuanzia shule za msingi wakati huo nakumbuka, wanawaandikisha watoto, wanawafungulisha account secondary, form 1, form 2, watoto wakajua vyuo, wanafunzi wakijiunga vyuo, wanawafungulisha account bure. Sasa leo wale watu ni wazima, wengine ni hata wamekuwa watu wazee, hawajui benki nyingine isipokuwa nini? CRDB Bank. Twendeni tukawalete watu kwa Kristo, ikiwa ni mikutano ya Injili, ikiwa ni ushuhuda wa nyumba kwa nyumba, lakini the most effective way ambayo leo Wakatoliki, Waislamu wanajivunia wingi wao ni kupitia watoto wadogo. Tukifanya hivyo kabisa, nawaambia watu wa Mungu, Mungu atafanya kazi kubwa sana kupitia sisi, na Mungu atafanya kazi kubwa sana kupitia kanisa la Potters Church, na Mungu atajiletea mavuno mengi sana kupitia nyinyi. Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Watoto wamezagaa huko mitaani, vijana wadogo wamezagaa huko mitaani, hawana watu wa kuambia habari ya tumaini, na jamii yetu imejaa unyanyapaa. Ndio sababu kwenye mkutano wa Injili mwinjilisti akiita watu wanaotaka kuokoka wapite mbele, wakipita watoto wadogo wanafanya nini? Wanaondoa mashemasi, wameshika na fimbo. Yaani wanaotakiwa kuokoka manake ni nani? Ni watu wazima. Sasa nikwambie kwa siri yako, watu wazima wengi wanaokuwa kwenye mikutano ya Injili wengi walishaokoka, ila wali backslide, ila neno la mhubiri limemchoma, kwa anaamua kufanya nini? Sisi tunataka new recruits, watu wapya wajiunge katika ufalme wa Mungu, wakulie maneno ya Mungu wakiwa bado wadogo. Maana mtoto mdogo kama hawa wadada wengi waliokaa hapa wadogo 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 hawa hawawazi hela ya kodi inaisha lini, hawawazi ada itapatikana wapi, hawawazi chakula kitapatikana wapi. Kanisa linatakiwa wakati huo ndio wakati wa kuweka maneno kwa sababu watu wazima huwa maneno yanapitiliza, yanaingia chuu, yanachomoka, yameenda, yameingia, yameenda. Mchungaji anajiandaa na kufunga, anaandaa ujumbe mzuri Jumapili watu wajenge. Unamjengaje mtu ambaye anawaza kesho anaweza kutolewa vyombo nje? Mimi nakwambia ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu. Mtu ambaye watoto wamerudishwa ada shule, alijikakamua akampeleka mtoto shule ya private. Sasa ada mambo hayajaenda vizuri, yuko nyumbani, amekuja hapa, umeandaa ujumbe mzuri. Lakini watoto wadogo ambao hawa wanakuwa, tukiwekeza maneno makuu ya Mungu ndani yao, our future is so bright. Our future is so bright. Hatutatumia nguvu nyingi, hatutatumia rasilimali nyingi, lakini kazi kubwa sana ya Mungu itafanyika. Na kwa sababu Mungu amenipa connection na mchungaji Peter, yani nitakuwa ndugu yenu hapa. Tutahakikisha hilo linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkumbusha kila wakati. Nitatrain hata walimu wenu hapa na watu mbalimbali, na ikiwezekana kupata vitendea kazi vya kwenda kuvitumia tutavifanya. Tuhakikishe Mbezi yote hii shule za msingi zote tunazifikia. Yaani kuna mtu anatoa tu dakika zake 40, vile vipindi vya dini mashuleni dakika ngapi? 40, 40 minutes. Anatoa dakika zake 40 kwa wiki, kwa wiki jamani. Angalia mambo haya yalivyokuwa rahisi. Lakini anatoa dakika zake 40, anaenda anafundisha maneno ya Mungu. Anaweza kusema nitajuaje sasa nitakuwa napata masomo yote upo na umeandaliwa yote utapata. Kawafundishe maneno ya Mungu afu wakaribishe waje hapa. Wafundishe. Alafu tuendelee kuexperiment na kuona kazi kubwa ya Mungu ikifanyika na mambo makuu ya Mungu yakitokea katika maisha. Wakati huo ni fursa ambayo pia hata walimu walioko mashuleni watamjua Mungu. Maanake ukienda wewe kwa kukuombea na kwa training utakayopata na kwa matokeo makubwa yatakayotokea hapo shuleni, hata walimu wale wa shuleni watakuwa marafiki zako. Na wao tunataka wamjue Mungu waje wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tusimame.
Tuimbe wimbo huu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ni nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, nayo milima, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahi. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Baba Mungu, asante Bwana kwa siku hii njema mno. Asante Bwana kwa madhabahu hii ya Potters Church. Asante Mtakatifu kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Bwana ni watu wa thamani mno mno mno. Ni jambo la furaha na la kunyenyekea kusimama mbele yao. Ni wale uliowanunua kwa damu yako ya thamani. Kwa ajili yao uliziacha mbingu, uliacha kiti cha enzi na ukafanyika mwili, ukaja duniani, ukafa msalabani, ukazikwa na siku ya tatu ukafufuka kwa ushindi mkubwa. Haujawaita kwa kusudi baya, umewaita kwa makusudi mema mno. Na haujawaita bure, umewaita kwa ajili ya kazi yako. Weka ndani yao mzigo wa Injili, mzigo wa kuyafikia mataifa. Ulituagiza kuenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Taifa la Tanzania, mkoa wetu wa Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ubungo, kata yetu ya Mbezi na mtaa wetu huu, kuna watoto maelfu na vijana maelfu ambao Bwana unataka tuwafikie na kuwafanya kuwa wanafunzi wako, kwa sababu pia ulikufa msalabani kwa ajili yao, na unakasirishwa tunapokosa kuwafikia na kuwafanya kuwa wanafunzi wako. Tuwezeshe. Bariki kanisa hili, bariki kila mipango yao, wasaidie Bwana wakazidi kukua katika kimo na hekima, wakizidi kupendeza wewe Mungu pamoja na wanadamu. Jamii inayolizunguka kanisa hili wakajue na wakawe mashahidi ya ukuu wao wako katika maisha yao. Usiwapungukie wala kuwaacha, uwalinde na kuwaponya. Uwape Bwana mahitaji yao, kila mtu makazini, maofisini, katika biashara, Na kila mahali ambapo Bwana mikono yao yafanya kazi kwa ajili ya kupata kipato ambacho kinaziwezesha familia zao kiuchumi, lakini pia kinaiwezesha kazi yako kukua na kusonga mbele. Wapiganie, walinde, uwaponye Bwana dhidi ya adui na kila aina ya mashambulizi ya yule mwovu. Uwasaidie Bwana, uwape nguvu zako na ukaishi ndani yao. Na zaidi ya yote Bwana, ukawape shauku ya ajabu kubwa, kiu na njaa ya kushirikisha maneno yako uzima kwa watu wengine ili wakujue na wakaione thamani ya vijana wadogo na watoto, na ya kwamba kesho yetu iko salama kwa kuwekeza na kupandikiza maneno yako kwao, pamoja na namna nyingi za umisheni wanaofanya kuwafikia watu. Ukawasaidie, uwalinde na uwaponye, uwapiganie na ukawape Bwana kila wanachotamani kuwa nacho kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Sote tuseme amen. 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 Barikiwe na Bwana. Amen. Asante.